Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa, kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaokoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitio Bwana. Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Baasham Yawashai Baasham Rakakadash. Heshima maradufu ni kwa wazee wote wa GMS ambao wamenifundisha ukweli huu. Amani na salamu kwenu kwa ndugu zangu wote wa GMS ambao wanapambana kuufikisha ukweli huu katika kona zote za dunia ili kuijenga Yerusalemu kama ilivyokuwa hapo awali. Takuwa na somo leo linalosema, je, kuna umuhimu wa kulijua jina la Mungu? Je, kuna umuhimu wa kulijua jina la Mungu? Tukaanza na kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 31 mpaka 32. Kwa wanasema, jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu kabla haijaja hiyo siku ya Bwana iliyokuu na itishayo. Mstari wa 32 nasema, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Narudia, na itakuwa ya kwamba mtu awaye yote atakayeliita jina la Bwana ataponywa. Kwa kuwa katika mlima Sayuni na katika Yerusalemu watakuwako watu watakaokoka, kama Bwana alivyosema, na katika mabaki hao awaitao Bwana. Kwa hii inamaanisha kwamba kama hiyo siku ya mwisho, maana hapa hii Yoeli alikuwa anatabiri kuhusu siku ile ya mwisho, au utasema siku ya hukumu. Ile siku tutasema judgment day, kwamba katika siku hiyo ili uweze kuokolewa au uweze kuponywa ni lazima uliitie jina la Bwana. Sasa utaita jina lipi kama hautakuwa unalijua jina la Mungu? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kufahamu jina la Mungu, kwa sababu kwa kufahamu jina la Mungu na kufahamu jina la mwanae, kwa sababu tutaokolewa na Mungu ambaye anaitwa Yahawa kwa kupitia mwanae wa pekee ambaye ni Yahawashai. Ndio maana tunasema Yahawa Baasham Yahawashai. Yahawa ni jina la Mungu kwa Kiebrania na Yahawashai ni jina la mwanae wa pekee ambaye nyinyi bila kujua au watu bila kujua wanamuita Yesu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kulijua jina la Mungu. Tutaenda kuangalia pia katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume pia amezungumzia, lilizungumzwa swala hilo. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12 anasema, wala hakuna wokovu katika mwingine awe yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa mwanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Kwa hiyo lazima ufahamu au ulijue jina la Mungu, kwa sababu hiyo siku au siku ya mwisho ili uweze kuokolewa ni lazima utakupaswa kuliitia jina la Mungu. Itakupaswa kuliitia jina la Mungu na jina la mwanawe Yesu Kristo.
Yahawa, jina la Mungu, Baashem kwa kupitia au kwa jina la au anayekuja kwa jina la Yahawashai ambaye ni Yesu, mnayemwita Yesu bila kujua mnamwita Yesu, jina lake anaitwa Yahawashai. Yahawashai sio Yesu, na anaitwa jina la Mungu ni Yahawa, sio Yehova wala Yahwe, au wengine wanasema tu anaitwa Mungu. Hapana, anaitwa Yahawa. Yahawa, hilo ndio jina la Mungu. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kufahamu jina la Mungu, kwa sababu katika ile siku ya hukumu, ili uweze kuokolewa itakupaswa kuliitia jina la Mungu. Pia tuangalie katika kitabu cha Warumi, Warumi 10 na mstari wa 13 nasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa sharti la kuokoka katika ile siku ya kwanza, siku ile ya hukumu, ni lazima uliitie jina la Bwana. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kulijua jina la Bwana. Na jina la Bwana sio Mungu, sio kwa sababu ukisema Mungu hata malaika ni Mungu. Wana wa Israeli wote ni miungu katika level ya chini. Sasa unaposema Mungu unabadilisha dini. Kwa hiyo lazima ulijue jina la Mungu ili uweze kuliitia, ili uweze kuokolewa. Tumesoma kule kwenye kitabu cha Yoeli kwamba Yoeli anasema lazima uliitie jina la Bwana. Anasema yoyote atakayeliitia jina la Bwana ataponywa. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume pia tumeona hivyo hivyo. Na hii ni kitabu cha Warumi pia tumeona anasisitiza kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sasa unaweza ukajiuliza jina la Bwana ni lipi? Jina la Bwana ni lipi? Taenda kusoma kwa mara ya kwanza, taenda kusoma jina la, taenda kukiangalia kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi ya 83 mstari wa 18 nasema, wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yahawa. Hapa kwenye Biblia wameandika Yehova, lakini hiyo ni makosa. Au kwa Kiingereza hapo ukisoma that men may know that thou whose name alone is Jehovah are the most high over all the earth. Sasa ukiangalia hapa kwa Kiingereza, hii kwa Kiingereza wanasema Jehova, na kwa sababu kwa mara ya kwanza jina la Mungu lilifunuliwa kwa Musa. Ukienda kusoma kitabu cha Kutoka 3 sura 30 sura za chini chini kumi na kuanzia sura ya 11, tukaanzia mstari wa 13 tusome. Anasema Mungu akamwambia Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani? Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanalifahamu jina la Mungu. Kwa hiyo Musa akawa anasema sasa mimi nikienda wale niwaambie huyo Mungu ambaye amenituma jina lake ni nani?
Niwaambie nini? Atakaponiuliza jina, wewe unatuambia Mungu Bwana amewambia Bwana tunataka mtoke, tunataka awatoe hapa Misri, atupeleke nchi ya ahadi. Je, huyo Mungu ni jina lake ni nani? Ndio Musa akawa anamuuliza Mungu, niwaambie nini? Kwenye mstari wa 14 Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko. Sasa ukivunja somo kwa Kiingereza anasema, and God said unto Moses, I am that I am, and he said, thus shalt thou say unto the children of Israel, I am that sent me unto you. Sasa ukiliweka hili neno mimi niko, kwa sababu ilikuwa ni ina maana Musa sasa yeye inabidi akawaambie kwenye tunasema reported speech kwamba hawezi kwenda kuwaambia wana wa Israeli kwamba mimi niko amenituma. Atasema aliyeko, aliyeko amenituma. Hawezi kwenda kuwaambia mimi niko, ataenda kuwaambia aliyeko amenituma. Na hilo ndio lilikuwa jina la Mungu, aliyeko. Ambapo sasa aliyeko, kwa sababu malaika na Mungu na wana wa Israeli walikuwa wanaongea Kiebrania, walikuwa waongei Kiswahili kwamba akawaambie aliyeko, au walikuwa waongei Kiingereza akawaambie maana aliyeko kwa Kiingereza itakuwa he is, si ndio? Au itakuwa he to be, he to be, au he is, au he to be, aliyeko. Sasa hawezi kwenda kuambia wa Kiswahili aliyeko kwa sababu hakuwa Musa hakuwa Mswahili, na walikuwa wazungumzi lugha ya Kiswahili, walikuwa pia wazungumzi lugha ya Kiingereza, kwamba akaambie he is how he to be, walikuwa waongee Kiingereza. Kwa lazima angeenda kumwambia kwa lugha ambao walikuwa wakizungumza wana wa Israeli. Na wana wa Israeli walikuwa wanazungumza lugha gani? Walikuwa wanazungumza Kiebrania, ambapo sasa kwa Kiebrania he to be au he is ndio unapata jina ya Hawa. Ya means he, au inamaanisha he kwa Kiingereza. Ya inamaanisha he. Hawa, ya Hawa, ile Hawa inamaanisha to be, to be. Kwa ndio inapata neno ya Hawa. Kwa jina la Mungu kwa Kiebrania ni Yahawa, ambalo ndio jina lake sasa. Hauwezi kumuita Mungu kwa lugha yako wewe unaotaka, labda umuite kwa Kinyakyusa, umuite kwa Kimakonde, au kwa Kiswahili au Kiingereza. Hapana, Mungu jina lake linatamkwa kwa Kiebrania ambalo ni Yahawa. Sasa ukiangalia hapo kwenye Zaburi, ukiangalia kwenye hichi kitabu cha kwenye Zaburi tuliotoka kusoma hapa, hii Zaburi ya 83 tulitoka hapa kusoma kwenye hii Zaburi ya 83 mstari wa 18, wanasema wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yehova. Wao wameandika Yehova kwenye hii Biblia ya Kiswahili, lakini siyo Yehova, ni Yahawa, kwa sababu kwenye lugha ya Kiebrania cha zamani hakuna herufi E, hakuna herufi O wala herufi V. Hakuna herufi E, O wala V. Kwenye hiyo E kuna hapo inakaa na herufi A. Kwenye herufi O inakaa A, na kwenye herufi V inakaa W au W. Kwenye lugha ya Kiebrania hakuna saundi E, O na V au V, hakuna. Kwa hapo hilo neno Yehova itakuwa isomeke Yahawa. Kwa hapo kama tutasoma Kwa usahihi itasema wajue ya kuwa wewe uitwaye jina lako Yahawa. Kwa jina la Mungu ni Yahawa ambalo linamaanisha he to be au he is, aliyeko. Aliyeko. Hilo ndio jina la Mungu, sio God, kwa sababu hata malaika ni God, malaika ni miungu. Malaika, wana wa Israeli, Yesu, wote hao ni miungu, kwa sababu God inamaanisha tu the powers. God the power, Elohim the power, the powers, the gods, the powers, Elohim. Na hapa kwa Kiingereza anasema that men may know that thou whose name alone is Jehovah. Wamesema Jehovah. Kwenye Kiebrania hakuna herufi J pia, hakuna herufi E, hakuna herufi O wala herufi V. Kwa hiyo kwenye hiyo J ni herufi Y, Yahawa, sio Jehova, ni Yahawa. Hii herufi J hata kwenye upande wa herufi pia haikuwepo. Herufi J imekuja tu miaka ya karibuni, karibu ya miaka ya 1524. Na mtu ambaye alileta hii herufi J anaitwa Trisino miaka ya 1524. Ni miaka tu ya juzi hapo. Wakati Musa na Yahawa waliongea miaka mingi zaidi kabla herufi J haijaja. Kwa hiyo ni isingewezekana jina la Mungu liwe na herufi J wakati herufi J imekuja tu juzi hapa. Kwa hiyo jina la Mungu sio Yehova, ni Yahawa. Sio Yehova, ni Yahawa, wala sio Yahwe, ni Yahawa. He to be. He kwa Kiebrania inaitwa Ya, to be Hawa, kwa ni Yahawa. Na huko mwanzo nimekueleza kwa nini kuna umuhimu wa kujua jina la Mungu, kwa sababu kwa kujua jina la Mungu hautaokolewa kama hutaliitia jina la Mungu. Na kwa hiyo kuna umuhimu wa kumwita jina la Mungu. Kwa sababu kama wewe una jina lako, ukiitwa kwa jina lingine unakasirika, unafikiri kwa Mungu itakuwaje? Kwa Mungu itakuwaje? Unafikiri kuna umuhimu kujua jina la Mungu? Ni kweli kuna umuhimu wa kujua jina la Mungu, kwa sababu hatutaokolewa kama hutajua jina la Mungu. Tumesoma hapo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tumesoma katika kitabu cha Yoeli, pia tumesoma katika kitabu cha Warumi. Okay. Nafikiri utakuwa umeelewa na umefaidika. Kwa hiyo nikwambie tu shalom.